Ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Uislamu na mwanamke, naona itakuwa si vibaya mada hii tukaanza na mama yake, ndugu ya mama yake Jabir bin Abdillah, yule ambaye alikuwa katika eda na shamba lake la haribika, shamba lake la mitende, akataka kutoka kwa ajili ya kufanyia kazi shamba lake, kukata mitende yake. Mmoja katika jamaa akatokea akamwambia, usitoke. Mama yule akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia habari ile. Mtume akamwambia, ukhruji fajudi nakhlaki la'allaki an tasaddaqi au taf'ali khaira, kwamba toka ukatie mitende yako, huenda ikawa kwako, huenda wewe ukatoa sadaka au ukafanya kheri yoyote kutokana na kazi hiyo. Hapa tunapata kitu Uislamu na mwanamke. Unajua watu wataalamu wa hizi wa gender equality, yani usawa wa kijinsia, maeneo anaogusa ni matatu kuonyesha kwamba mwanamke na mwanamume wapate haki sawa. Mojawapo ni resources, mali, umiliki, lakini la pili ni fursa, opportunity, na la tatu ni benefits, faida. Utaona hapa kwamba mwanamke huyu anamiliki shamba. Hapa tayari tunapata kwamba Uislamu na mwanamke haukatazi mwanamke kumiliki, jambo la kwanza, lakini pia haikatazi basi mwanamke kufanya kazi. Ndio sababu yule katoka, kaambiwa atoke na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akafanye kazi, na kazi yenyewe ni kazi itakayompatia natija. Tena natija ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizungumza vizuri kwamba huenda wewe ukatoa sadaka kutokana na hilo au ukafanya kheri yoyote. Huu ni msingi wa kwanza kwamba Uislamu unamruhusu mwanamke kumiliki, pia Uislamu unamruhusu mwanamke kufanya kazi. Inajulikana katika historia kwamba yale ambayo yalikuwa hayafai katika sheria, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kabla hajapewa utume, Mwenyezi Mungu alikuwa anamzuia na mambo haya. Mwenyezi Mungu katika mambo aliyomtakasha mtume ni yale ambayo hayatofaa katika sheria au hayafai katika sheria ya Kiislamu kufanyika. Tafakarini kwa pamoja Bi Khadija ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Mtume hajapewa utume, tumtafakari kwamba ni mwanamke tajiri. Lakini la pili, tutafakarini kwamba Bi Khadija alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Lakini la tatu kwa Bi Khadija, tutafakarini kwamba miongoni mwa aliowaajiri katika kazi zake alikuwa pia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hii Bi Khadija anaweza akawa ni kielelezo kikubwa, na huyu Khalaf Jabir bin Abdillah ya nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Kumbe bwana, Uislamu haukatazi mwanamke kuwa tajiri. Mke wa Mtume alikuwa tajiri, lakini mwanamke Hakatazwi katika Uislamu kufanya kazi, biashara ni kazi, lakini hakatazwi kufanya maamuzi. Ndio hiyo anaoita opportunity, access to resources, opportunities and benefits. Kwa hiyo katika opportunities, Uislamu haukatazi mwanamke kushughulika kwa ajili ya maisha yake. Muhimu tu kwa wanawake, ikiwa reference ni Bi Khadija, basi ifahamike kwamba katika huu ulimwengu hajapatapo kuwapo mwanamke bora kama Bi Khadija, bora kwa tabia, pamoja na kufanya kazi mwanamke, lakini lazima mipaka ya kisheria ichungwe kama alivyochunga Bi Khadija mpaka akawa ndiyo mwanamke bora katika huu ulimwengu. Ubora wa mtu bwana si maumbile, ubora wa mtu ni tabia. Bi Khadija pamoja na kwamba anasifika kwa uzuri wa ajabu, wanasema wenyewe angalia sura min hayati sahabia, Bi Khadija alikuwa ni mzuri akenda na akirudi, akisimama mzuri, akikaa mzuri, akilala ni mzuri, akiamka ni mzuri, akicheka ni mzuri, akinuna ni mzuri, akisema ni mzuri na akikaa kimya ni mzuri. Lakini pamoja na uzuri wote huo haukumfanya awe mshenzi. Alifanya kazi, alikuwa anatoka katika kazi zake akisafiri kweli, lakini akichunga ustaarabu wa mwanamke. Nimalize na mpiganiaji haki maarufu wa haki za wanawake katika dunia aliyekuwa akiitwa Annie Besant. Huyu ni champion of women rights. Alikuwa katika watu watakaoandikwa, watakaoendelea kuandikwa duniani, mabingwa wa haki za binadamu. Huwezi kumwacha Annie Besant. Mwaka 1930 baada ya kumsoma sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwaka 1930 aliandika kitabu The Life and Teachings of Muhammad. Mbele akakiwekea mabano akakiita madrasa. Kwa nini aliandika kitabu? Aliamua kumtetea Mtume katika haki za wanawake, kujibu wanaosema vibaya Mtume na wanaosema vibaya Uislamu kuhusiana na haki za wanawake. Akasema it's impossible, ndani ya kitabu hicho rejea, it's impossible for anyone who studies the life of a great prophet of Arabia, who knew how he lived and how he taught, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Asema haiwezekani kwa mtu ambaye kamsoma kwa makini. Watu wa lugha wanajua, nikizungumzia lugha ya Kiingereza, studies, kumstudy mtu ni kumsoma kwa undani, kwamba haiwezekani kwa mtu ambaye kamsoma kwa undani Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajua namna gani aliishi, akajua kitu gani alifundisha. Asema kwa mtu ambaye ana sifa hizo, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia, hawezi kuwa na zaidi ya utiifu kwa bwana huyu mkubwa Mtume Muhammad. Nikaona huyu kaendana vizuri kabisa na Jaafar ibn Hasan bin Abd Rasuli bin Muhammad bin Abd al-Karim Al-Madani Al-Barzanji, ambaye walillahi alhamdu aliwahi kuwa mufti wa Madina. Bwana huyu mwenye Maulidi Barzanji, pigia mstari hapo, mtu mpaka kupata umufti wa Madina Madina ile ile ya huko Madina, si hii Madina ile. Sisemi Madina hii haina maana, lakini zingatia tu ni Madina ya watu wa sawasawa. Kawagusi asema fatuba fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmahu. Hii fatuba utaona kwamba ni sawasawa na vile kusema to have nothing but reverence. Reverence ni utiifu wa hali ya juu. Asema alimsoma Mtume vizuri, hawezi kuona chochote zaidi ya kumtii. Ndio akasema kheri nyingi sana ni kwa yule ambaye imekuwa kumwadhimisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmahu, ndio mwisho, ndio ukomo wa matakwa yake na malengo yake. Kwa sura hiyo tuhitimishe na maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 195 sehemu tu, inni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, mimi sipotezi bure, siachii bure amali ya yoyote aliyefanya miongoni mwenu, awe ni mwanamume au mwanamke. Uislamu na mwanamke, Uislamu umempa haki sana mwanamke. Nimegusa kidogo hivyo, ninajua mashehe zetu, mashehe zangu watakuja kufafanua zaidi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.